Wimbo wangu na Alikiba WCB walidownload ili wasiende YouTube. Ni maneno ya Baraka Da Prince, ambapo kwa mjibu wa Baraka Da Prince ameweza kueleza mambo mengi ambayo yalitokea kipindi hicho wakiwa pamoja na Alikiba, ikiwemo ugomvi wao, lakini ikiwemo na wimbo ambao waliutoa ulikuwa unajulikana kama Nisamee, ambapo kwa mjibu wa Baraka Da Prince anadai kwamba mashabiki wa WCB walidownload wimbo wangu wakawa wanatumiana kwenye magrupu ili wasiende kuangalia YouTube. Kwa mjibu wa Baraka Da Prince anadai kwamba yeye wakati ametoa huo wimbo ambao alikuwa ameshirikiana na Alikiba, basi WCB walichokifanya ule wimbo waliweza kudownload. Walivyo download wakawa wanatumiana kwenye magrupu ya WhatsApp. Wakati wanatumiana kwenye magrupu ya WhatsApp, basi kuna vitu ambavyo walikuwa wanaelezana kwamba jamani, msiende kuangalia YouTube, huu wimbo ni huu hapa. Kwa hiyo watu wakawa hawaendi kuangalia YouTube, na kipindi hicho ndicho ambacho kinasemekana kwamba kina Diamond ndio walikuwa wanafanya figisu kwa wasanii ambao walikuwa wanachipukia, kwa kuwa wakihisi wimbo ulikuwa mzuri, basi Diamond alituhumiwa kwa kuwahonga mapresenter, lakini ma DJ wasiweze kupiga nyimbo nzuri, na ndipo ambapo Baraka akaweza kufunguka kwa kudai kwamba wakati ametoa huo wimbo, basi ile timu ya WCB Wasafi walidownload, alafu akatumia na WhatsApp ili watu wasiende kuangalia YouTube, na hivyo kufanya viewers wawe ni wachache. Kwa mjibu wa Baraka Da Prince anadai kwamba yeye kitu pekee ambacho aliweza kukifanya basi hata ule ugomvi ambao uliweza kutokea baina yake pamoja na Alikiba ni neno dogo tu, kwa kuwa yeye aliweza kucomment tu kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, ndipo ambapo Alikiba aliweza kuchukia. Lakini yeye anavijua vitu vingi sana ambavyo vilitokea baina ya Alikiba na WCB, huku akidai kwamba Alikiba ni mtu ambaye ana roho mbaya na alidhihirisha chuki yake dhidi ya Diamond Platnumz, na ndio maana hadi leo Baraka Da Prince na Alikiba huwa hawaendani kabisa, na ndio maana hadi leo hakuna mtu anayetaka kumzungumzia mwenzake.